Ni kumoto. Sky Victor amechukua Tash akachukua Kanyare akawaweka pamoja hivi. Na lengo la Sky Victor kuweka pamoja, amekuwa na mambo ngapi? Mambo matatu yake. Sasa si yao. Hii sasa si ati ni venye sijui baba anataka, sijui ni venye Sky, venye dadi anataka. Hapana. Hii ameamua sasa na yeye naye aeleze baba yake na aeleze dadi wake, the biological father which is Kanyare and the stepfather which is Tash, kueleza what I want as Sky Victor and Dani. Na kitu ya kwanza yenye Sky Victor alikuwa ana demand kuacha shule. Guys, we need to discuss this thing here. Lazima tuiongelee hapa kwa sababu hawa watoto huwa wanapata hizi video na hawa watu hawa kina baba yao pia wanapata hii video, because sometimes inakaa ni kama hawa wazazi inafikanga mahali wanachanganyikiwa na wanashindwa ku make a good decision of these kids. Tell me why Sky Victor akakaa hivi akaamua this is weekend na this is the time enye nitatumia nikutanishe baba yangu na nikutanishe Tash na Kanyare pamoja, the biological father and the stepfather, niwaweke hivi, niwaambie maneno matatu yenye nahitaji na niwaulize maswali yenye wanafaa kujibu ndo nione kama venye kutaenda. So Sky Victor number one amesema hataki kuendelea na shule. Ameambia mbele ya baba yake hivi, a conversation which was recorded by Kanyare mwenyewe. Akaambia Kanyare, mimi sitaki shule baba. I know you are my stepfather, I know you fight, na nataka mimi mwenyewe because this fight belong to us. Huyu msichana mwenyewe amesema hivyo. Mtoto wa 13 years akakaa akazungumza mambo mazito matatu. Akaambia Kanyare na Tash, hii vita ni yetu. Wakati mnapigana, wakati mnagombana, wakati wewe unaongea pande hii, wakati baba dadi Tash ananyamaza pande hii, wenye tunabaki kuumia ni mimi Sky na Dani ndo tunaumia. So ku end up this whole thing, I want to nini? Kumwacha shule. Na wakati alisema anataka kuacha shule, Kanyare akamrukia pale akamwambia, oh, sasa umeambiwa na Tash uache shule. Oh, nani amekuambia uache shule? Ebu ni explainie ni kwa nini unaacha shule. Lakini msichana anasimama na msimamo wake mmoja, anasema saa hizi sasa itabidi yeye aanze kujikalisha, na the reason why anataka kuacha shule ni kwa sababu they want to kill dream yake ya content creation. Unaona? Sky anasema hapo content creator iko na pesa, kama anaweza lipwa 500,000 per month na aje make more serious. What if I make more serious? Ati anaweza unda pesa nyingi. Na kwa hiyo maneno, kitu namba mbili enye anataka ku move out to their lives. Munasikia? Nataka twende nawe polepole tu discuss hii kitu, wewe cheza na comment section tu pale guys. Sikiza tu vizuri sikiza tu vizuri kenye Sky Victor mwenyewe anataka. Akasema yeye anataka ku move out. First anataka kuacha shule. Secondly anataka ku move out from their life. Maisha ya kina nani? Anataka ku move out kutoka kwa maisha ya Kanyare na kwa maisha ya nani? Ya Tash. Yeye achukue huyu Dani brother wake aende akae na yeye, because anasema even yeye aliahidi na akapromise mama yake ata take care of nani? Ya Dani. Unaona? Hiyo ni namba 2 yenyewe msichana anataka kufanya. Aache shule na atoke aende akomboe nyumba yake, aanze kuishi kivyake, because yeye anaona ako na uwezo ya kujikalisha na aanze maisha yake fresh. Mna get the point? Mnashika? So tena cha tatu, Sky Victor ameomba, amerequest baba yake wawili Tash na Kanyare waache kufuatilia maisha yao, waache hao watoto wakae maisha yao, waendelee na maisha yao, na whoever needs to meet them ndo wakuwe wanakuja. Sasa mtu anakuja, anatoka mali anatoka, akikuja anajua anakuja kwa Sky na Dani, si ati anakuja kuchukua watoto kwa Tash, kwa stepfather, ama anakuja kuchukua watoto ati, ama anakuja naenda kuchukua watoto kwa nani? Kwa biological father which is Kanyare. Unaona?
Na kwa hiyo mazungumzo yao kuna kitu pia na imeshtua watu, because Sky Victor amepata chance ya kuuliza hawa watu maswali, kwa sababu wote walikuja wakaanza kusema, wakaanza kugombana in that conversation, huku Tash ana blame Kanyare, oh, ndo umeanzisha hii mambo yote, unaweka watoto kwa mtandao, unaanza kuwapost nini nini, unaanza kuwaongelea mambo mabaya, unaanza kuwafikiria mambo mabaya, which you planted that seed kwa watu wengine, na ndio unasababisha even the bloggers na watu wengine wenye ni mafans kwa comment section kuattack this girl na kusema oh, ataharibika, atakuwa kama dada yako, sijui nini nini nini, that's very bad. So wakaanza kugongana pale vichwa. Wakati walianza kugongana pale vichwa, Sky akauliza Dan, akauliza hawa the same question, akauliza kila mtu swali yake. Akaanza na Kanyare, akauliza Kanyare aje, nikuulize swali dadi, kwa sababu wewe ulikuwa na mama, alikuwa mama akiwa uhai, mbona hukukuja kutuchukua that time? Because you claim you are our father and we know you are our biological father. Mbona hukukuja kutuchukua that time enye mama alikuwa mzima? Ungekuja uclaim sisi ni watoto wako, yes, na mama akupatie, akupee nini? Akupee sisi tukae na wewe. Mbona hukufanya hivyo? Kanyare akajitetea akasema, oh, tulikuwa tumeongea na mama yenu atawalea na mimi nifanye nini? Hatukujua kifo itatokea, which Kanyare ako right, because hapo wangepewa ruhusa ya kuchukua watoto wakiwa wadogo. Unaona? Hapo wangepewa ruhusa wakiwa wadogo. Unaona? So Tash naye akakuja kuulizwa na Sky. Ile tu swali niliwaambia siku ile na nikawaambia aje, kwa nini Tash angeadapt ya watoto wakiwa mama yao akiwa uhai awaite wake? Because kuna hiyo right na kuna hiyo sheria ilikuwa inaruhusu Tash angeweza kuadopt hao watoto rasmi kwa mama yao, waende waandikishane na mama yao biological father, enyewe nimeadopt hao watoto and from now they are my kids and I will take care of them. You see, as stepfather. Akauliza mbona hakufanya hivyo? Tash akashindwa na akakosa jibu ya kujibu hule mtoto. Unaona? Akakosa jibu ya kujibu huyo mtoto. That is a meeting yenye ilichukua more than 3 hours and 20 minutes kwa hoteli. Kwa sababu Sky amekaa hivi akaona hapana, hii vita itaenda mpaka lini? Hao watu wataenda kutupigania mpaka lini? Hao watu wataendelea kuchipua vidonda venye vinaenda kupona, inachipuliwa tena na uji moto na chumvi moto na inawekwa tena sukari baridi mpaka lini? Because every time this kid try to raise, na kama umekuja kufanya utafiti ni hiyo, wakati tu huyu msichana anarudi kwa content, anajaribu tu sasa ajiamushe arudi kwa content, ndo mambo yote, ndo kuna kujanga tu ka drama fulani inatokea ina pull this girl down. Kama mmekuja kunotice anytime, because before mama yake apass, mama yake ndo alikuwa the one to nini, ndo alikuwa the PA wake. The biological mother was one who is the PA, mwenye alikuwa anajua amepanga maschedule zote, anajua this weekend will post, will record the video of this week and this week and this day and this day. Unaona? So since the mother passed, nobody stand for this girl to push her content creator. Unaona? Her dream. So the moment anakaanga chini, inafika mahali anaamua kuamuka, aanzishe, aendelee na content, endelee kupost, haimalizangi wiki. Kama umefanya uchunguzi guys, haimalizangi wiki. Mtoto anaanza kuatakiwa, mtoto anaanza kuingiliwa, kadrama kanatokea side hii, side hii, inampull down. Ona tangu hiyo mambo itendeke, Sky hajawahi post video ingine, Sky hajarudi kwa mtandao. Na wenye wanajua hii mtandao, without posting anything you lose. Another thing yenye imefanya huyu mtoto react ni kwa sababu the brand, that hizo ma brand, hizo makampuni zenye zilikuwa zimemsign akuwe advertisement, akuwe brand ambassador, they want to cut off. Wanataka kutoa hiyo nini waliandikishana contract. Wanataka ku delete the contract. Kwa sababu gani? The contract ilikuwa inasema at least Sky Victor akuwe na post their product 3 to 4 times per week. But inapita mwezi Sky Victor hajapost anything, Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, kila mahali aje wa post.
Even kama ni wewe ni mwanabiashara, umelipa huyu mtu more than millions, pesa nyingi, mamilioni, ukasign contract, ukampea pesa, ukamwambia oh, hii pesa sasa ndo takuna to advertise, na apige hiyo advertisement. So as a businessman pia na wao wako na right ya kusema okay, kama imekuwa ngumu basi wewe kutupigia advertisement, tunaweza toa basi, tutoe hii nini uturudishie, because ni wewe umetucost, itabidi utulipe the damage. Unaona, which is very hard kwa sababu hawa wote hakuna mtu anajali, either Kanyare or Tash, nobody cares about this kid. They just care, wanacare tu about by words, wanacare tu kwa maneno tu kusema oh, huyu ni mtoto wangu, oh, mimi niliachiwa na mama yao, vitu kama hizo. Lakini wakikufocus na dream yao watoto, hakuna hata mmoja anawajali, because kama wanawajali wangekuwa wanafanyia watoto hii mambo yote. They will all come up together and support the kid. Waambie yenyewe hii brand ambassador hata anakuja anashoot kama Nyoka Fagara, akipata baba yake huko Kanyare anashoot, akipata stepfather Tash wanashoot, hivyo hivyo to maintain the nini, the brand. But msichana ako pale hivyo amekuwa stranded, amekuwa amechanganyikiwa, anashindwa what will going on, what will going on, what will happen now. Kama huyu Tash saizi ataamua arudi US, nini itatendeka kwa maisha yangu na Dani? So guys, do you think Sky Victor is right chenye anataka kufanya? Or ni nini sasa hawa Tash ni vipi Tash na Kanyare wata decide let's sit down like a grown up person tuamue to come up with one solution about this kid. Either they choose to stay here, let them stay here. Let's support them. Kama ni we Kanyare baba mzazi, they will come up. Hawa watoto kwanza uko na bahati wanakujua we ni baba yao. Kuna wengine hata wanazaliwanga wanalelewa na baba wengine na hawajijui. You are very lucky. So you need to, do you think they need to sit down, Tash and Kanyare now in private again and decide what they will do to this kid? Because mambo inakuwa mbaya, mambo inaendelea kuwa moto. I am Biggie here in Biggy TV.